Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo. Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao. Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema, watu wakafanye shughuli zao. Na mkitaka kuwa wajanja, nendeni hata mkawa mnauza vipande vipande, mtengeneze hela. Wapo watu wanaohitaji ardhi. Kata ka kipande kako, mpe mgogo mwenzio, anakupa milioni 5. Tafuta mwingine aliyezubazuba Mzaramu, mkatie. Unatafuta mwingine mgoni kutoka kwa akina Jenista Mhagama, naye mpe. Ila akija Msukuma mpe bure.
Kwa nini unaendesha V8 ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote wote nyie. Hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu.
E bwana, karibu tena katika Michezo News na taarifa ambazo zipo mikononi mwangu kuwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara baada ya kumaliza kifungo chake aamua tena kurudi wekundu wa Msimbazi.
Na kweli hawana akili. Washirikina wote hawana akili. Hata ukikasirika vumilia tu. Washirikina hawana akili.
Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako.
Usipokuwa tayari kuliwa kidogo huli. Uliwe kidogo utakula. Sasa unataka kula tu bila kuliwa? Sina maana hiyo.
Kuna watu kutoka kiatu mpaka nywele umalaya. Yaani nywele za mume wa mtu, nguo za mume wa mtu, kiatu mume wa mtu, nyumba nayokaa mume wa mtu. Alafu yupo kanisani anaabudu na kurembua pepo mkubwa. Unarembueje macho wewe mwizi? Umeiba waume za watu.